Nilibonya sawa, ndoto za kuwa nawe sasa zimepotea vibaya, umeniacha mnyonge, si ukaza za kudata na mabisho, kasahau mguu wa shingo mguu wa roho, kutumi nasikitika we mamiro, ukisikia mapenzi basi ndo haya. Mwenzako mimi nanyanyasika, we unafarijika tu, unaona sawa. Maji yameshanifika, mimi nataabika, yani mambo mbaya. Upendo ulomeza umetapika, hesabu za kutoa umezidisha, tena unagawa kila lika. We mbaya, we mbaya, jamani, mwali ameyamakaya huyu mwali ana haya. Ukisikia mapenzi, ukiambiwa mapenzi, uyajui mapenzi. Yeah.
Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya.
Umekatisha ndoto zangu, umekatisha dada, unajitapa kwa wenzako.
Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya.
Huyu bwana nilibonya, wewe ulinifanya kakupenda, wewe ulipi.
Ga Power TV. Burudika nasi.
Karibuni, karibuni, karibuni sana waheshimiwa. Karibuni ndani basi, karibuni ndani. Ha? Na leo ni siku yako Malkia. Karibuni ndani.
Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa Ga Power TV, mambo vipi? Mabibi na mabwana, shikamoni wakubwa, mnaendeleaje? Mko sawa? Yes, kama unavyotuona hapa tupo na timu nzima ya Ga Power TV, na siku ya leo tuko na newborn, tunaweza kusema hivi. Tuna mtu mwingine ambaye tunakwenda kumtambulisha siku ya leo kama mtangazaji rasmi wa Ga Power TV. Atajitambulisha, mtamuona. Nafikiri mshamuona kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia page yetu ya Ga Power TV kuanzia Instagram, YouTube, kwenye all digital platforms. Siku ya leo ninayo furaha sana kwa mara nyingine tena ya kuja kuintroduce new journalist in Ga Power TV ambaye anaitwa PISI ya Brand, ndio jina lake la kazi hiyo. Nafikiri wengi sana wanamfahamu, mwanamke kutokea hapa Georgia. Watu huona, ila hiyo hapo itakuwa kidogo ipo secret kidogo kulingana na takwimu zetu na ratiba zetu za Ga Power TV. So karibu sana dada yangu kipenzi PISI ya Brand, na kutegemea na kuamini, na hii kazi ni ngumu, sio rahisi. Nafikiri wengi sana wanaonaga interview kishatoka kwamba mbona tu ni kitu cha kawaida sana, lakini watu wana struggle sana. Kwa hiyo before ya kuongea sana, niwakaribisha hawa.
Habari zenu ndugu zangu, mabibi na mabwana. Mimi naitwa Side Mnyamwezi. Kama unavyoona, tupo hapa tunamtambulisha dada yetu kipenzi PISI ya Brand katika familia yake.
Na nafikiri wengi mnamfahamu, ni mtu maarufu, na of course leo ni siku yake ni PISI ya Brand Day, so yeah, kwa hiyo unaweza tu kumwambia karibu katika kazi hii, kwa sababu unajua kila kazi kuna changamoto na vingi vitaongelewa, wengi watasema, watakusema mabaya na mazuri, lakini mradi wewe umependa kazi yako basi, kwa sababu mtu huwaga anafanya kile ambacho amekipenda na anakikubali kwa upande wako wewe. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea tofauti na kusema tu karibu katika kazi yetu ya sanaa, na yeah, jisikie uhuru. Ga Power ni yetu sote, kwa hiyo sio ya mtu, sio ya mtu, ni yetu sote. Kwa hiyo karibu Blaza Sky kwa neno ili tumkaribishe malkia mwenyewe, au sio?
Habari zenu ndugu zangu, kama mnavyonijua mimi naitwa Askai Uji Maseba. Yes, tupo hapa tumekuja kumtambulisha dada yetu kipenzi ambaye ndo mpya, tumeenda kumtambulisha kwenye jumba letu la Ga Power TV na tuna furaha kwa kumpokea kama gisi mnavyomuona anameremeta. So na najua amependa hii kazi yetu, hivyo ma comment ya watu watakusengenya, watakusema vibaya, wewe usijali kwa sababu unachokipenda wewe na wengine wanaweza kukipenda, lakini kwa kuwa wewe umekipenda basi kitakupenda pia. So ujitahidi uipende kazi yako na yenyewe itakupenda. Kwa hiyo karibu sana na tunakupenda pia, piga kazi.
Well, ni muda sasa kumkaribisha tusikie sauti yake kwa mara ya kwanza. Nafikiri wengi washaona exclusive zake ambazo ziko YouTube na zinakimbiza kweli kweli. Kwanza congratulations kwa interview yako ambayo ulifanya, hizi mbili tatu ambazo mzifanya hapa zinakimbiza kusema kweli. Hongera sana kwa hiyo. Japokuwa bado ulikuwa bado haujakuwa official, lakini kwa siku ya leo ndio umekuwa official. Kwa hiyo karibu sana uongee na watazamaji wetu, mafanzi zako ambao wanakutazama kupitia Ga Power TV. Uwaambie neno lolote, uahidi kuhusiana na kazi zako, ujitambulishe, unaitwa nani, utafanya kazi gani Ga Power TV, nani ambaye alikushawishi, kwa ufupi sana tu ili
Jamani, sasa hizi mimi kwa majina naitwa PISI ya Brandi. Ya mimi ni mtangazaji mpya wa Ga Power TV, last born wa Ga Power. Hii kazi naipenda sana na hakuna aliyenishawishi kwamba sijui nijiunge na hii kundi, hapana. Naipenda tu, so nikaona nijiunge niwe last born wa Ga Power TV. Tunawakaribisha pia nyie wote ambao mmependezwa na kazi hii, na nawaahidi nitafanya kazi yangu kwa umakini na Mungu akisaidia tutakuwa pamoja siku zote.
well, karibu sana. Guys, nafikiri mmemsikiliza kwa mara ya kwanza, amekuwa official new journalist kutoka Ga Power TV. Tumpokee, tumkaribishe, tumsupport, maana ndo kwanza ameanza. Na nafikiri labda haya mambo labda hajakuwa na experience kubwa na haya mambo. Kwa mimi kitu ambacho nitakachokisema ni kwamba dada yangu, kazi ya sanaa ni ngumu. Yaani kwanza uwe na moyo wa kukaza. Kuna watu ambao wanaongelea maneno mabaya sana. Kwa hiyo cha msingi tu piga kazi, usijali sijui fulani anasema nini, fulani anasema nini, piga kazi. Hii kazi ni ngumu, ni kama kazi ya muziki. Nao tunakwenda kuna na nani ya kusainisha, usaini sasa nani zako, hizi faili zako ili rasmi tukubaliane kile ambacho tulikubaliana. Kwa sasa tunakwenda kumsainisha na ataweka sign, nitasaini hapa afu yeye pia atakuwa na
Siwezi na sio kupenda mbona nilikuwezi, siwezi vita ya panzi, moyo wangu ushakuwa na ganzi, kupelekana pota siwezi na sio kupenda mbona nilikuwezi. Yeah. Oh, yeah.
Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mi kwako tena sina jipya.
Nilibonya sawa, ndoto za kuwa nawe sasa zimepotea vibaya, umeniacha mnyonge, si ukaanza za kudata na mabisho, kasahau mguu wa shingo mguu wa roho, kutumi nasikitika we mamiro, ukisikia mapenzi basi ndo haya. Wenzako mimi nanyanyasika, wewe unafarijika tu, unaona sawa. Maji yameshanifika, mimi nataabika, yani mambo mbaya. Upendo uliomeza umetapika, hesabu za kutoa umezidisha, tena unagawa kila ligi.
Nahisi umekaribishwa rasmi ndani ya Ga Power TV.
We mbaya, we mbaya, jamani, mwali ameihama kaya, huyu mwali ana haya. Ukisikia mapenzi, ukiambiwa mapenzi, uyajui mapenzi. Yeah.
Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya. Sina jipya, yani mimi kwako tena sina jipya.
Umekatisha ndoto zangu, umekatisha dada, unajitapa moja.
Sina jipya, yani mimi kwako